Yesu asifiwe, haleluya. Niwakaribishe tena siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu ambalo litabeba mafundisho yetu yanayosema thamani ya ufufuo wa Yesu katika maisha yetu. Thamani ya ufufuo wa Yesu katika maisha yetu. Somo hili zuri linatoka katika kitabu kile cha Luka mlango wa 24 kuanzia mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 26. Tutapata somo hili zuri kutoka katika kitabu cha Luka mlango wa 24 kuanzia mstari ule wa 13 mpaka 26. Nitakwenda kusoma kwa mapenzi yake Mungu. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata uyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitazamia ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushutuisha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Nao wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini na wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakumuona. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni maneno ambayo ni yanajumuisha mazungumzo ya watu wawili ambao siku hii ya ufufuo, baada ya siku 2 ya mateso na kuhukumiwa kwa Yesu Kristo, wao walikuwa wakitoka katika mji wa Yerusalemu na kwenda kijiji cha Emau katika kijiji chao. Mazungumzo haya yanaonesha labda yalikuwa juu ya matukio ambayo yalikuwa yametokea siku si nyingi. Sasa katika mazungumzo, kama ilivyo desturi ya safari, watu wale walikuwa wakizungumza tukio ambalo ni la ufufuo wa Yesu Kristo. Sasa baada ya safari ya masaa kadhaa, Yesu mwenyewe alijidhihirisha kwao akiwauliza ni jinsi gani walikuwa wakizungumza mambo magumu, lakini wale watu wakamuuliza, je, wewe ni mgeni au kupata kuyasikia? Na katika majadiliano na Yesu kuna vitu vingi ambavyo wale watu walikuwa wakimueleza kwamba wao walitarajia kwamba Yesu Kristo angekuwa ni mkombozi wa taifa lao wa Israeli kwa ujumla. Lakini pia walikuwa wanamwamini kwamba yeye angeleta mwangaza na tumaini mpya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Maisha, Biblia inatusimulia rekodi ya maisha ya ufufuo tangu Yesu Kristo alipofufuka, jinsi ufufuo wa Kristo ulivyokuja na matokeo na jinsi gani ilivyoibua matarajio mapya kwa wale waliokuwa na tumaini kwake. Katika historia ya Biblia inatuonesha manabii wengi walitabiri kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, kuzaliwa kwake, mateso yake na ufufuo wake. Jambo ambalo lilileta upinzani kwa wafalme wa kidunia, kwa makuhani na Wayahudi ambao wao walikuwa wakiangalia mambo yao, wakiangalia pengine labda ufalme ungekuja ya moja kwa moja.
Hawakutarajia kuzaliwa kwa mfalme ambaye angezaliwa kama mwanadamu katika Bethlehem. Sasa mambo haya yalikuwa ni magumu kwa wakati ule. Maana ya ufufuo ni nini? Ni hali ya mtu au kitu kurudishwa tena katika hali yake ya kwanza. Hali ya mtu au kitu kurudishwa katika hali yake ya kwanza. Na yawezekana anaweza akarudishwa katika maumbile au kitu kinaweza kikarudishwa katika maumbile, maumbile ya kimwili au maumbile ya kiroho, maumbile ya kimwili au maumbile ya kiroho. Kibrania, mtu alipokuwa amefilisika walisema amekufa. Mtu alipokuwa amepotea walisema huyo amekufa. Na wakati mbegu zilipopandwa walitamka mbegu zimezikwa kwa maana ya kifo. Wakati mtu alipokuwa amepatikana walisema tayari sasa amefufuka au amezaliwa upya. Tazama katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 15:11. Yule habari hizi zinasema huyu alikuwa amekufa sasa amepatikana. Sasa nadharia hizi zinamaanisha jinsi gani tunaweza tukasema juu ya ufufuo, kwamba ufufuo ni hali ambayo ni kitendo ambacho mtu hufanywa upya katika maisha yake, maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Maisha yetu ya kimwili yanaweza yakafufuliwa, maisha yetu ya kiroho pia ni yanaweza yakafufuliwa. Sasa wakati Yesu Kristo alipokuwa amefufuka, alifufuliwa katika maisha ya kimwili, akawa anatembea, akawa anarudi na kufundisha kwa wanafunzi wake. Na ufufuo ni hali ya kuwepo upya katika mwili wa kimwili wa kiroho. Ufufuo ni hali ya kuwepo upya katika mwili na roho pia. Kuna aina mbili za ufufuo. Ufufuo wa kwanza ni wa kimwili, ufufuo wa pili ni wa kiroho. Kuna mambo muhimu ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na somo hili la ufufuo. Mambo ambayo yanaweza yakatupa maisha ya kumtegemea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ufufuo huleta udhibitisho wa ushahidi wa kinabii. Ufufuo huleta ushahidi wa udhibitisho wa kinabii. Zamani manabii wengi walitabiri kuhusu ujio wa ufalme wa kudumu. Watawala wengi walipita wakitazamiwa kuwa labda wangekuwa wao wale waliotabiriwa na manabii. Wakati Yohana yupo gerezani, aliwatuma wanafunzi wake kwa Yesu kwamba je, tutazamie ni wewe au tumngoje mwingine? Lakini Yesu akawajibu wanafunzi wake kwamba nendeni mkawaambie vipofu vinatembea, vipofu vinaona, viwete wanatembea. Yale mnayoyaona kwangu yanadhihirisha hayo. Katika vitabu mbalimbali vinaonesha jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa yeye ndiye aliyetazamiwa na ahadi ya Bwana ya kuja katika ufalme wa Mungu. Hivyo ilionyesha jinsi watu walivyokuwa wakisubiri udhibitisho wa manabii akina Hosea, Isaya na utunzi wa Daudi. Ilionyesha jinsi gani ambavyo watu walingojea ule wakati wa utimilifu. Leo twaweza kuhubiri Injili tukiwa na uhakika na kile tunachokihubiri, si tena Mungu asiyejulikana kama zamani ambavyo ilikuwa, lakini sasa leo tunahubiri habari za Kristo ambaye yupo hai. Tazama udhibitisho na ushindi au tumaini tunapata kwa sababu Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Isingelikuwa Kristo kufufuka, hatungekuwa na ujasiri wa kuhubiri habari za Injili, habari za tumaini, habari ambazo zinaweza zikakutoa katika vifungo. Labda hatungekuwa na uhakika sana. Wapo watu wengi katika dhana mbalimbali ya kiimani, imani zao hufika kikomo kwa sababu hawana tumaini ya kile wanachokihubiri, kwa sababu wale waliowaongoza, wale waliotumaini la injili yao, hakuna mahali alionyesha ushindi wa kufufuo katika maisha yoyote yale. Ufufuo Ulileta mwangaza na tumaini. Katika kitabu kile ambacho tumesoma katika Luka mlango ule wa 23, kuna mahali ambapo wanafunzi wale wanasema, je, sisi tulitazamia ukombozi kutoka kwake. Sisi tulikuwa tukitumainia, tusome mstari wa 21, nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Na zaidi ya yote leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tumaini la mwangaza lilikuja baada ya ufufuo. Yesu Kristo alikuwa ni tumaini na mwangaza wa maisha ya nuru. Uokovu wetu leo tuna ujasiri wa kusema habari za Mungu kwa sababu ya tumaini lake Kristo ambayo ameleta kwetu. Nikasema asingefufuka Kristo tusingekuwa na tumaini hilo, tusingekuwa na ushindi huo, tusingekuwa na ushujaa wa kutamka kwamba Yesu ni Bwana. Lakini kwa sababu alishinda mauti, akatangaza mwangaza katika makaburi, na Biblia inasema siku hiyo watu walifufuliwa, waliokuwa wagonjwa walipona. Huu ni mwangaza ambao Yesu Kristo anafanya kwetu, na anafanya kwetu kwa sababu yeye ni nuru, nuru, mwangaza, nuru, neno la Mungu ambalo linatupa ushuhuda na ushahidi wa kuliamini lile ambalo tunaliamini kwa sababu yeye ameleta mwangaza huo. Haleluya. Mwangaza ambao umekuja katika ufufuo, mwangaza ambao limekuja katika tumaini la ufufuo. Katika maisha yetu tunapata mwangaza wa nuru kwa sababu tuna taa na taa yetu ni nuru. Kuna mahali katika Biblia Yesu anasema yeye ni taa na nuru ya ulimwengu. Ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa pili mlango ule wa kwanza mstari wa 9, Biblia inasema maana yeye aliyekuwa na hayo, asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zetu za zamani. Yule ambaye atambui thamani ya ufufuo wa Yesu Kristo katika maisha yake hawezi akaona mwangaza, maana yeye ni kipofu, hawezi akaona mbali. Lakini sisi ambao Yesu Kristo amefufuliwa, ameleta ushindi, ameleta mwangaza, tunaona na zaidi ya kuona, kwa sababu yeye ameleta nuru na mwangaza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tangu mwanzo watu waliishi katika giza, giza kuu. Wale waliishi kwa kutazama kwa macho yao ya kinyama, kwa macho yao ya kidunia. Lakini Kristo alivyokuja aliuhakikishia ulimwengu kwa kupitia yeye ulimwengu ulipata uzima wa milele. Wakati mwingine watu walishindwa kujua hatima ya watu wema na waovu. Walifikiri kwamba watu wema wanapokufa na waovu wanapokufa malipo yao ni yale yale yaliyo mamoja. Maana watu wema na waovu walipokufa waliona wote kuelekea katika shimo kubwa, mahali ambapo walipaita Sheoli, shimo la wafu, makaburi ambako hawatapumua tena. Katika Mhubiri ule mlango wa pili mstari wa 16, habari za Mhubiri katika mlango ule wa pili mstari wa 16, yule nabii ambaye alikuwa hana tumaini, Mhubiri 2 mstari ule wa 16 inasema, neno la Mungu linasema hawakuwa na kikomo hao watu wote, hao wote ambao walikuwa juu yao, lakini hata hivyo wale wafuatao baada yake hawatafurahi. Hakika hayo pia ni ubatili na kujisifu upepo. Hawakuwa na kikomo, hawakuwa na tumaini. Hata wengine waliokuwa nafuata, ukienda kusoma mstari ule wa 15 anasema, Biblia inasema na nikawaona wote walio hai waendao chini ya jua, ya kwamba walishikamana na huyo kijana huyo wa pili aliyesimama badala ya yule. Maana walikuwa na kufa watu matajiri waliokuwa wema na wabaya. Lakini mwandishi katika kitabu hiki cha Mhubiri mlango wa pili 16 anasema wale waliotangulia walikosa tumaini na hata waliofuata walikosa tumaini. Lakini nataka nikwambie tumaini la mwanga mpya umekuja kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Hapa sasa tuna tumaini, na alipofufuka ameahidi kwamba anaenda kutuandalia makao, makao ambayo mimi na wewe na wale waliaminio jina lake watakaa, makao ya kudumu, makao ya maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu Kristo amefufuka, kuna mambo yalitokea.
Kumbuka, makaburi yalifumuka, wagonjwa walipata uponyaji, mwanga mpya wa maisha ya umilele ikaanza sasa. Yeye ndiye aliyekuwa limbuko la waliolala. Tukapata tumaini la maisha ya kudumu kwa roho zetu. Ukisoma katika imani za Ukristo, imani zetu zinasema tunadumu kwa roho zetu, tunadumu maisha yetu, miili yetu, na tunadumu katika nafsi zetu. Wale ambao wameamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, roho zao na miili yao na maisha yao yatadumu, kwa sababu Kristo ndiye aliye limbuko la watu waliolala katika tumaini. Matarajio ya kila ulimwengu unatarajiwa kile kinachoonekana. Matarajio ya kila mtu ulimwenguni utarajia kile kinachoonekana. Nasi kama watu ambao ni wa Mungu tunakuwa na matarajio pale tunapoona kile tunachokitarajia. Imani ni kuwa na uhakika ya kile ukitarajiwacho. Wakati tulipokuwa hatuna imani, tulipokuwa watu imani haijafunuliwa, watu walikuwa chini ya torati. Wakati imani imefunuliwa, sasa tumepata matarajio. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 3 ukianza na mstari ule wa 20 mpaka 23, Biblia inatufundisha jinsi ambavyo Mungu alitusubirisha mpaka ije ile imani. Imani yetu sasa inadhibitika kwa ushindi wa Mungu kwa kumfufua Yesu Kristo. Leo nuru ya Kristo inaangaza maisha yetu. Tumaini la watu limekuja, tunamwamini jina lake, tunapokea uponyaji, uzima, afya, tunapokea ushindi wa dhambi. Dhambi ilikuwa ni imeletwa na shetani, na shetani aliona ameshinda ulimwengu. Hapo ndipo aliposherekea wakati ule ambapo alifanya kwamba Kristo auawe. Yeye aliona ameshinda mamlaka, atakuwa mtu ambaye pengine angeimiliki dunia. Lakini Kristo alipofufuka, hapo ndipo ushindi ulipokuja. Akamshinda shetani, akamteka, akamfunga miaka elfu elfu na hata milele. Sasa Yesu Kristo aliulipa mshahara wa mauti, nasi inatubidi kumruhusu yeye alete mwangaza katika maisha yetu, ili atufanye tuwe wapya, upya wa uzima wa milele, ili atupatanishe na Mungu katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima sisi kama watu wa Mungu ambao tunamtumainia Mungu, kwa sababu Kristo yu hai leo, kwa sababu Kristo amefufuka leo ndani ya maisha yetu. Ufufuo umeleta mwangaza katika maisha yetu. Ufufuo umeleta tumaini mpya katika maisha yetu. Pale ambapo unapopokea mabadiliko ya kutaka kuwa mpya, hapo ndipo unapoona matarajio. Yawezekana Kristo asingefufuka kutoka katika kaburi, makaburi ya wafu, nasi tusingepata uzima, tusingepata uzima wa milele. Lakini kwa sababu Kristo amefufuka kutoka makaburini, amefufuka kutoka katika shimo lile Sheoli, mahali pa kumeza watu, sasa ametuleta katika tarajio, tarajio la kusudi la kupata uzima wa milele. Rafiki yangu, hili ndilo tumaini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hili ndilo ushindi katika tumaini la Yesu Kristo. Katika ufufuo wa Yesu Kristo sisi tunalo tumaini na ujasiri, kwa sababu ametukomboa, amelipa. Tazama katika Warumi ule mlango wa 6 mstari ule wa 23, amelipa karama, amelipa karama ya uzima, amelipa mshahara wa dhambi, amelipa mshahara wa mauti. Sasa mauti haina nafasi tena. Sasa mauti hayana mamlaka tena. Hata ujapokufa katika hali ya mwili, lakini roho zetu na nafsi zetu zitaishi, miili yetu itaishi. Biblia inasema tutavalishwa mwili mpya, mwili usioharibika, mwili ambao hauozi tena. Japo hata kama hii ya kwanza itachakaa kiasi gani, lakini Kristo aliyetumaini la mwili wetu, mwili wa kudumu, aliyetuandalia makao, makao ya milele, yeye ndiye aliye na thamani, ama amekuja ili atufanye tuweze kuwa na thamani mpya. Ufufuo thamani yake katika maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu ya kiroho yanauishwa kwa sababu tunalo tumaini. Watu ambao hawana tumaini ni wale wasiokuwa na Yesu. Biblia katika kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 14 inasema, Mstari wa 12 na 14, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mwili, bali ni kwa damu. Nataka nikwambie thamani hii ni kubwa, rafiki yangu, kupokea thamani hii ya uokovu wa maisha yako, kupokea habari za ufufuo wa Yesu ndani ya maisha yako, ili kwamba upate kufufuliwa upya roho yako. Yawezekana roho yako imekuwa na mabadiliko mengi, umekuwa ni mtu ambaye wa kulia, umekuwa ni mtu wa huzuni, umekuwa ni mtu wa taabu, umekuwa ni mtu wa mahangaiko, lakini nataka nikwambie thamani ya ufufuo wa Yesu Kristo. Unapomruhusu atawale maisha yako, unaporuhusu yeye atawale familia yako, leo unaenda kuwa na furaha kwa sababu yeye Kristo amefufuka ndani ya maisha yako. Yuwai, yuwai milele. Wale watu walipokuwa wakiongea njiani wakasema, sisi tulimtumania alete ukombozi, alete ushindi. Nami rafiki yangu, kwa sababu Kristo yupo leo, yuwai, anatenda, anaongea, anazungumza na maisha yako, ili umpe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili umpe Bwana maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili ndilo thamani la Yesu Kristo kufufuka katika maisha yako. Haleluya. Nimesema ufufuo una maana mbili muhimu katika maisha yetu ya maisha yetu kama wanadamu, kama watu tunaomwamini Mungu. Nikasema ufufuo hujumuisha kuwa hai milele, kuwa hai milele, maisha yasiyokuwa na kufa tena, maisha yenye tarajio ya maisha ya milele. Pia hujumuisha uponyaji, uponyaji wa kimwili. Wale ambao wameishi katika kuthamini ufufuo wa Yesu Kristo wanapata uponyaji. Biblia inasema makaburi yalifunuka siku hiyo, watu walipona siku hiyo, siku ya ufufuo wa Yesu Kristo, kuondolewa katika vifungo vya kishetani. Thamani hii unapoingiza katika maisha yako, ukamkaribisha Yesu awe Mwokozi na Bwana katika maisha yako, hapo ndipo vifungo vya kishetani vinapofunguliwa. Yawezekana rafiki yangu, katika kila hali umepitia katika wakati mgumu wa maisha, vifungo, shetani amekufunga kwa kila namna, lakini tazama leo Kristo amefufuka. Ushindi huu ambao Kristo ameleta katika maisha yako. Unaposoma katika Zaburi ya 13 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 4, ushindi wa kiroho unapatikana pale ambapo ufufuo wa Yesu, unapopokea ufufuo huu kwamba Kristo amefufuka, nimwendee, nimwendee kama wana wa Israeli walipomwendea yule nyoka wa shaba katika jangwa alipoinuliwa juu, hapo ndipo wale waliotazama walipata kupona. Nawe rafiki yangu, unapomtazama Yesu Kristo kama ushindi katika maisha yako, hapo ndipo unapopokea uponyaji na uzima. Tunapata tumaini jipya la imani. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 20, ukisoma katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 20, mlango ule wa 20 mstari ule wa 20, Biblia inatutia moyo. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 20 wa mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana yeye aliyefufuka. Walipomwona yeye akawaonyesha mikono na ubavu wake, wale wakapata furaha. Yule anayemwendea Kristo kwa kumwangalia sana katika imani yake, yeye anayemwamini anapata kuwa na furaha, anapata kuwa na tumaini mpya. Wanafunzi wake walipomuona, nataka nizungumze kwa imani mambo ya kiroho. Unapomuona Kristo katika maisha yako, hakika furaha ya amani kama bubujiko. Tazama yule mwanamke ambaye alikuwa pale kisimani yapata saa 6, yeye alipokuwa na uhitaji wa maji akamwambia Yesu, nipe nami maji hayo nisije nikaona kiu tena. Yesu Kristo ndiye aliyetumaini la kukufanya uwe na furaha na amani. Yawezekana una kiu ya haki, una kiu ya kupata uzima. Yesu Kristo ni haki yako, ni ushindi wako, ni tumaini lako la kiroho. Ukimtazama yeye, kiu yako, haja yako itapita. Ukimtazama yeye, maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini la kuishi maisha ya milele. Wapendwa wangu mnaonisikiliza, Huu ndio uthamani wa ufufuo wa Yesu Kristo katika maisha yako. Yeye yupo na yupo hai milele, anakusubiri wewe ufanye maamuzi ya kumtazama yeye aliyefufuka, yeye aliyeshinda, yeye aliyeleta tumaini mpya, yeye aliyethibitisha, yeye aliyekamilisha utabiri wa kinabii. Maana hakuna mitume wengine, hakuna mtu mwingine aliyetabiriwa mwenye thamani kama Yesu. Ukisoma vitabu vya vitakatifu, ukisoma vitabu vingi vya vitakatifu, hakuna mitume wala nabii aliyetabiriwa kama Yesu. Ukisoma katika Qur'ani ya 3 kuanzia ule mstari wake wa 19 mpaka 22, Qur'ani inasema jinsi alivyotamani Yesu Kristo. Yeye ndiye anayetabiriwa katika vitabu vingi. Yeye ndiye aliyetumaini watu. Vitabu vingi vitakatifu vinaonesha kwamba Kristo ndiyo mwisho wa yote. Kristo ndiye aliyetumaini. Sasa mimi na wewe tunayesikiliza habari hizi ni lazima tuweke tumaini katika ufufuo wake. Ni lazima tukubali yeye alishinda mauti. Lazima tukubali kwamba yeye anashinda mauti hata sasa. Lazima tumwekee tumaini letu kwamba yeye anashinda mauti, na zaidi ya kushinda kwa sababu tuna imani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe rafiki yangu, thamani hii yeye amekupa kwamba ukimtazama yeye, ukija kwake, ukimpokea, unapata uthamani wa maisha yako. Yawezekana maisha yako yameharibika, yamechakaa, yawezekana maisha yako yanapita katika magumu, yawezekana maisha yako si yale mazuri, lakini kwa sababu Kristo amefufuka na kuleta tumaini na kuleta furaha na faraja, yeye muite katika maisha yako, naye atabadilisha na atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya ufufuo wa Yesu katika maisha yako. Thamani ya ufufuo wa Yesu katika maisha yako. Leo tuna ujasiri, leo tunasema habari zake. Kungali bado, kungali mchana, bado kungali kweupe, bado kungali hakuna giza. Lazima tumwendee yeye aliyeshinda. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Unapochukua maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako, ya kumthamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ambapo unaenda kuinuliwa, pale ambapo unaenda kupokea uponyaji na uzima na afya, kwa sababu umemkaribia yeye aliyeshinda, na ushindi ule aliyoshinda nguvu ya mauti, aliyoshinda nguvu ya laana, aliyoshinda nguvu ya kila magonjwa, nguvu ya mapigo, nguvu ya kuonewa na dhihaka nyingi, ashinde katika maisha yako, akuinue katika viwango vya juu, abadilishe maisha yako, alete tumaini katika maisha yako. Mungu ukimwendea hata kuacha, rafiki yangu, ni kuchukua tu maamuzi ili kwamba yeye atende jambo jipya katika maisha yako. Mungu akuinue na kukubariki sana unapokuwa unafuatilia masomo haya. Mungu akufanyie uwepesi. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye tumaini la uokovu wa maisha yetu, wewe uliyekuja katika hali na maisha ya kiwanadamu, ukaja ukafanya umilisho wa maisha ya kimwili, ukatuonesha mfano jinsi ambavyo wanadamu wangezaliwa, jinsi ambavyo wanadamu wanapitia mateso na jinsi mwanadamu anavyokufa. Lakini neno lako linathibitisha katika kitabu kile cha Wathesalonike kwamba ni heri wafu wanaofaa wanaokufa katika jina lako. Heri ya wafu wanaokufa katika jina lako, maana wao watapata uzima. Na ahadi yako ni kweli kwamba wanaotazamia ufufuo wako wanapata ushindi, ushindi wa kiroho. Baba, wapo waliokufa katika miili yao, magonjwa na tabu imekuwa sehemu ya maisha yao. Wapo ambao vifungo vimewafanya wafu, wapo ambao maradhi, wapo ambao ajira imekuwa vifungo katika maisha yao. Nami ninatangaza ufufuo katika maisha yao kwa jina lako Yesu. Ninatangaza uponyaji kwa jina lako Yesu. Ninatangaza ushindi katika majumba yao, katika ndoa zao, ili Bwana wewe uliyefufuka ukafufue vyote katika maisha yao, milki zote, utajiri wote ambao uliwapa katika maisha yao, mikono yao kaweka baraka watoto wao. Bwana, nenda ukafanyike kuwa ufufuo wenye thamani katika maisha yao, maisha yao ya kimwili na maisha yao ya kiroho yakabarikiwe sana. Asante Yesu kwa sababu naenda kutenda. Ni kupitia jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki na kukuinua, akupe tumaini mpya la thamani ya ufufuo, maisha yako yakafufuke katika jina lake Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe sana, Mungu akuinue.